الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, sina budi kumshukuru Allah Jalla Jalaluhu ambaye ametukutanisha hapa katika msikiti huu tukiwa tupo katika sampuli tofauti tofauti, katika makabila tofauti tofauti, lakini kilichotukutanisha hapa ni jambo moja tu la udugu wetu wa Kiislamu, mapenzi ya ndugu kwa ndugu yake, mapenzi ya mmoja kumtakia kheri mwingine, ndiyo ametufanya baadhi yetu kufunga safari kutoka katika nchi ya Tanzania kwenye visiwa vya Zanzibar mpaka leo tuko hapa katika mji wa Nairobi, maeneo ya Huruma. Walillahi alhamd. Allah ajalie tuwe na huruma katika mioyo yetu kuoneana sisi kwa sisi. Ndugu zangu, nataka nitumie dakika chache kama ambavyo nimepewa kutoa nasaha kadhaa katika msikiti huu, lakini nasaha zangu nazifungulia na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, ma min ayamin al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Anachokizungumza anasema hakuna masiku yoyote yanayopita katika maisha yako kitendo chema utakifanya katika masiku hayo kikawa na thamani kubwa, kinapendeza mbele ya Allah kuliko kitendo utakachokifanya katika masiku 10 haya ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja ambayo mimi na wewe tuko nayo hivi sasa. Hii ni starting point ya mazungumzo yetu, nukta ya kuondokea, muntalaq hadithina, starting point ya mazungumzo yetu. Tufahamu kwamba tupo katika masiku ambayo tendo jema ukilifanya halifanani uzuri wake na masiku mengine yasiyokuwa haya. Ukielewa hivyo sasa, kama ni mwenye kupapia matendo ya kheri, utatafuta yale ambayo yakifanywa siku nyinginezo zisizokuwa hii. Dhibiti vizuri, matendo ambayo yakifanywa kwenye siku nyingine nje ya masiku tulionayo huko yanakuwa na thamani kubwa. Sasa swali, ikiwa hilo likifanywa huko lina thamani kubwa, vipi likifanywa ndani ya masiku haya? Sijui mmenifahamu vizuri. Tunatofautiana Kiswahili, kwa hivyo wakati mwingine lazima niwe nakwenda kidogo kidogo, au sio? Tunafahamu vizuri eh? Tendo ambalo likifanywa nje ya siku hizi tulizo nazo, huko nje huko linakuwa na thamani kubwa. Je, hilo ukilileta ndani ya masiku ambayo tendo lolote likifanywa huwa na thamani kubwa mbele ya Allah, litakuwaje hilo? Bila shaka litakuwa bora zaidi. Sasa tusikilizane vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwa mapenzi yake na kwa hikma zake waumini sisi kuwa ni ndugu. Tena udugu huu Allah amejalia uwe unakuzwa kwa mapenzi yanayotoka ndani ya moyo baina yangu mimi na wewe, hata kama ndio kwanza tuonana leo, lakini angalia udugu wa kiimani unavyokuwa na athari kubwa, na Allah tabaraka wa taala ameujalia huo uwe ni wenye kurithiwa kuanzia wanaotangulia mpaka wanaokuja mwisho. Leo tuko hapa tutawazungumza watu fulani waliotutangulia katika mazingira ya kiimani. Watu hao waliotutangulia katika mazingira ya kiimani tunawataja kwa mapenzi na tunasema rahimahumullah, Allah warehemu, si kwa sababu wametupa kitu katika mambo ya kidunia, la, ni kwa sababu wametutangulia katika imani ya kumwamini Allah jalla jalaluhu, Na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kupitia wao juhudi walioifanya mpaka dini leo imefika. Mimi na wewe leo tutazungumziana kukumbushana baadhi ya mambo. Allah tabaraka wa taala akasema katika kitabu chake kitukufu, anasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Yadhibiti ya maneno, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. E Mola wetu, haya maneno wafundishwa wewe nafundishwa na mimi, kuwa na tabia ya kusema. Ukiyasema haya kwa kufikiria ile maana, utajua Allah azingatia kitu kikubwa sana kumfundisha Muislamu. Rabbana, ewe Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, wali ikhwanina, na wale ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman, ambao wametutangulia kwenye imani. Ndugu zetu hatukuwaona, ya Rabbi waghufirie, ya Rabbi wasamehe, ya Rabbi usiwaadhibu. Wala tajal, au washapita hao, lakini kuna ndugu zetu wengine tunaishi nao hivi sasa. Wala tajal fi qulubina ghillan lilladhina amanu, ya Rab, usijalie katika mioyo yetu kuwemo mafundo, kuwemo chuki, kuwemo husna kwa wale ndugu zetu ambao tumeamini pamoja nao, tunaswali nao msikiti mmoja, akifa mmoja tunakwenda kuzika kwa mfumo wa ibada mmoja, ikifika siku ya haji tuondoka pamoja, tunakwenda pahala pamoja kufanya haji, ikiingia Ramadhani twafunga pamoja. Hawa tunaoishi nao katika mifumo ya kiimani. Ya Rabbi, usiweke chuki baina yetu sisi na wao. Ya Rabbi, usiweke chuki baina yetu sisi na wao. Ya Rabbi, usiweke chuki baina yetu sisi na wao. Madhara makubwa yatazalika pale Muislamu akisahau, akighafilika kwamba huyu ninayeswali naye ubavuni mwangu ni ndugu yangu Muislamu, nikidondoka hapa hapa kati na kati ya swala aweza kuvunja swala yake huyu, kunibeba kwanza kuniweka pembeni au kuniwahisha hospitali, huyu ndugu yangu ambaye niko pamoja naye. Ndio haya maneno ambayo anatufundisha Allah tabaraka wa taala. Kila wakati tunafikiriana katika vichwa vyetu, na tumuombe Allah tabaraka wa taala aondoshe mafundo katika nyoyo zetu. Ndugu zangu, tunataka kulizungumza katika dakika hizi takriban 10 mpaka 20 jambo moja ambalo nimesema ni kubwa kufanyika kwake nje ya masiku tulionayo, ili ukielewa hivyo, ukija ukilifanya ndani ya masiku tulionayo, uelewe ndugu yangu umefanya kitu kikubwa sana. Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye amefaradhisha udugu huu ambao leo twauzungumza hapa, wangu mimi na wewe. Huwezi kunikataa mimi wewe ukasema si ndugu yangu wewe Mtanzania, huwezi kunikataa abadan. Wala mimi siwezi kukukataa wewe nikasema si ndugu yangu wewe ni Mkenya, wewe ni Msomali, wewe ni kadha. Siwezi, kwa sababu lugha moja yatufanya tumekusanyika pamoja tuabudu kwa pamoja humu ndani ya swala. Wewe huwezi kutumia Kisomali wala mimi siwezi kutumia Kiswahili. Wewe huwezi kutumia Kizungu wala yule hawezi kutumia Kifaransa. Tutumia lugha moja ya kuabudu yenye kuonyesha sisi ni watu wa kitu kimoja. Allah tabaraka wa taala akasema maneno yenye kuonyesha kwamba ikitokezea jambo likataka kuvunja huu udugu wetu, jambo lolote liwe kubwa liwe dogo, likionyesha ishara linataka kuvunja udugu wetu, tutashikana kwa pamoja mpaka tuhakikisha twalififirisha, yani twalimaliza hilo jambo. Hakuna utukufu wa rangi wala hakuna utukufu wa pesa, vyeo wala hivyo la, ni ndugu yangu Muislamu huyu anayeleta lolote kusababisha mimi na huyu tusielewane, basi nitaungana na huyu ambaye si Msomali mwenzangu, si Mtanzania mwenzangu, si yoyote, tumekutana katika imani, nitaungana naye kumpiga vita yule ambaye atakuleta jambo la kutuvunja mimi na huyu. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, anapokuja mtu fasik mwenye kutoka katika mipaka ya Allah, asiogopa kufitinisha baina ya mtu na ndugu yake, akija mtu kama huyu kukuletea habari tu, mazungumzo tu, maneno kuhusiana ndugu yako Muislamu, fatabayanu, kwanza kabla ya kubeba kuamini kile alichokisema, tabayanu ay tathabbatu, tafuteni uthibitisho wa hii habari ni kweli. Mbona tusibu qauman bijahalatin, musije mukawasibu mukawafanyia watu matendo ya kijinga.
Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mukaja mukajikuta kwa mlioyafanya mnajuta. Kwa nini nimemfanyia hivi ndugu yangu? Na majuto, kheri Allah kuzindua ujute hapa duniani ulete toba, kuliko ukaja ukajuta mbele ya Allah tabaraka wa taala pahala ambapo hakuna nini, hakuna toba tena, hakuna kutubia tena. Ulifanya jambo duniani kwa ndugu yako Muislamu, ukenda mbele ya Allah na jambo lile, tahamake hakuna tena fursa ya kuleta toba. Ndugu yako akakusakama mbele ya Allah akasema, ulindhulumu, nipe haki yangu. Na siku hiyo hakuna dirham wala dinar, ni kupeana thawabu na madhambi. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayuha alladhina amanu, Allah asema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, fanyeni juhudi zote kutengeneza baina ya udugu wenu. Kila likiletwa jambo, angalia aya iliyopita hii, asema Allah, akitokea tu mtu ataka kuleta chokochoko baina yenu, dhibiti, ziba ule mwanya, usiibebe habari mpaka uhakikishe kikweli kweli imetokezea hilo jambo alilokuletea habari kuhusu ndugu yako Muislamu. Na ikithibiti hivyo, basi pia taratibu za kuliendea kulitatua jambo lile, liendee kana kwamba unakwenda kutatua jambo ambalo limetokezea baina yako na ndugu yako wa damu ambaye wewe mhitajia na yeye akuhitajia wewe. Usiliendee kwamba hapa ni mwisho, tutakatana, tutauana, vyovyote tukavikuwa. Liendee katika jambo na kuhitaji ndugu yangu Muislamu, siwezi kuishi bila ya wewe. Baada ya msaada wa Allah tabaraka wa taala, wewe ni ndugu yangu, ima unizike mimi au nikuzike wewe. Unakwenda kulitatua kwa njia za mapenzi. Hata yule aliyeleta habari akiwa amekusudia kufitinisha, kisha akaona vile ambavyo waliendea kulitatua lile jambo, umemvunja nguvu, kesho haji tena. Lakini akikuona tayari uko tayari kupokea zile habari kuhusu ndugu yako Muislamu, tayari kesho atakuja tena huyu kukuletea jengine kubwa kuliko lililokuletea mwanzo. Innamal mu'minuna ikhwatun, hakika waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, ikitokezea chokochoko ndogo, hususan zile ambazo hazihusiani na dini kamwe, katika mambo ya kidunia, katika mambo ya biashara, mimi ni mtu na wewe ni mtu, hatuwezi kuishi bila kukwazana. Hiyo ondosha kabisa, lazima tutakwazana mimi na wewe. Yasa tumekwazana kwenye lipi? Halafu tunatatua vipi? Hapa ndipo pahala ambapo shetani anapatumia kuvunja udugu wa Waislamu. Tumekwazana kwenye lipi? Je, ni la dini au sio la dini? Na je, tunakwenda kulitatua vipi? Hapa ndipo pahala wanafeli Waislamu wengi kwa kughafilika. Allah sema fa aslihu baina akhawaykum. Sasa jambo ambalo tunataka kulizungumza hapa ni hili, ndugu zangu wa Kiislamu, salah dhatil bain, jambo la kupatanisha baina ya watu waliogombana. Vile waona watu wanagombana, hawaelewani kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya hiki na kile, chochote kitakachokuwa kile, lakini watu wamegombana katika jambo la kifamilia, katika jambo la kadha wa kadha kadha kadha. Hawa ni ndugu Waislamu hawa. Basi wewe kusimama kwako kuhakikisha swafu ya Waislamu haipasuki, Muislamu hammwagi damu ndugu yake Muislamu. Qala Allahu tabaraka wa taala, wama kana limu'minin wala mu'mina la qala Allahu tabaraka wa taala, wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, haiwezekani kwa mu'min kumuua ndugu yake mu'min isipokuwa yawezekana kutokezea kwa makosa. Unaendesha gari, imetokezea umegonga, sio mtu kafa, basi pale ni khata'an, kuna hukumu yake mbali. Lakini mu'min kukusudia hasa kumuua ndugu yake kwa sababu isiyokuwa na msingi, hilo jambo Allah kalipinga kabisa. Wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, isipokuwa kukosea. Sasa imetokezea pana ugomvi baina yetu na ndugu zetu Waislamu, jambo la kwanza kukimbia, fa aslihu baina akhawaykum. Nikwambieni aya hizi ambazo tutazitumia katika kalima yetu hii zote zinapatikana katika Suratul Hujurat au nyingi zake. Suratul Hujurat. Na Suratul Hujurat kama wanavyosema wanavyoni ni sura ya adabu, Allah kuwafunza adabu waumini. Adabu zilikuwa zinafunzwa pale, msifanye hivi, fanyeni hivi ili udugu wenu ukue, fanyeni hivi, hichi kitaharibu udugu, ondosha ika pembeni hicho, usikiangalie. Ni sura ya kuwafunza adabu. Basi katika hizo adabu Allah anasema tabaraka wa taala, nyinyi ni ndugu, tengenezeni baina ya udugu wenu. Sasa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndio kiini cha dira ya mazungumzo yetu, sikilizeni vizuri. Hadithi ya Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu aliyotoa al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika musnad yake, hadithi nambari 27508, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba wake, ala ukhbirukum bi afdala min darajati salati wasiyami wasadaqa? Je, nisikwambieni kilichokuwa bora zaidi kuliko kupita ile daraja ya swala, daraja ya funga, daraja ya sadaka? Tazame hili jambo linapindukia daraja ya nini? Swala. Linapindukia daraja ya nini? Funga. Linapindukia daraja ya nini? Sadaka. Mambo yote makubwa ambayo sisi tunayafahamu, hili jambo Mtume sallallahu anasema linapindukia hapo. Faqalu bala, wakasema ndiyo ya Rasulullah, tuambie. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala islahu dhati albain, au katika riwaya salahu dhati albain, kupatanisha baina ya wawili waliogombana. Watu wametokezea wamegombana, ugomvi wa kikabila, ugomvi wa kibiashara, ugomvi wa hivi, ugomvi wa vile. Wewe kusimama kuhakikisha ugomvi hauji juu na kuja chini. Au Mtume anasema jambo hilo ni bora kwako kuliko yule mwenye kusimama kuswali, kuliko yule mwenye kufunga, kuliko yule mwenye kutoa sadaka. Lako ni kubwa. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Hakuna khairi katika minong'ono mingi wanaonong'ona watu, isipokuwa wanaonong'ona kwa kuamrisha watu kutoa sadaka au kutenda wema mbalimbali au kupatanisha baina ya watu. Anasema Mtume sallam, fa inna fasada dhati albaini hiya alhaliqa, hakika kufisidi, kuharibu maelewano yaliyopo baina ya watu, hilo jambo linanyoa kabisa kabisa, ni mashine, ni kifaa madhubuti cha kunyoa kibakishi kitu. La aqulu tahliqu ash-sha'r walakin tahliqu ad-din, sisemi kwamba hicho kinanyoa nywele, hicho kinanyoa dini ya mtu. Akiwa mtu na tabia ya kuchochea ugomvi baina ya ndugu wa Kiislamu katika jamii fulani, kwa sababu itakayokuwa sio yeye kuuzima, yeye auleta juu, huyu anatoa dini katika mwili wake kama ambavyo kinyozi hutoa nywele za mtu katika kichwa. Na tunafahamu sisi mashine ya kunyolea huwa ina vitana. Mwenye kutaka nywele zangu zisiwe kipara zaidi avalishwe kitana namba 1, namba 2, namba 3. Asameta ya kipara, basi yule kinyozi hatii hata kitana kimoja, acha mashine vile vile ilivyo. Na hiyo nayo pia inapandishwa juu na kushuka chini. Kuna kipara chengine hicho hata ukishika waweza kujiuliza huyu kazaliwa leo au vipi, mbona hivi? Hata hakuna hata ishara ya kuchuna chuna hivi, cheupe kabisa, kikipakwa na mafuta khalas. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Sasa iko katika gredi hiyo, mtu anatoa dini yake, anaweza kujiona anaswali na nini mbele ya Mwenyezi Mungu, anahesabiwa huyu dini yake ni sifuri. Kwa nini? Wewe ulichochea kwenye ugomvi wa kitu fulani, mathalan ugomvi wa kikabila, ugomvi wa nini huko, ukaharibu udugu wa Kiislamu, watu wakauana, watu wakapigana, watu wakawa hawaelewani, msikiti mmoja watu hawasemeshani, huyu hataki kushikana na huyu katika swala, kwa sababu yako wewe dini imetoka katika uhalisia wa mtu. Umeona hiyo? Kwa hivyo jambo hili ndilo ambalo tulizungumza hivi sasa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, jambo hili ukilifanya katika siku zozote linakuwa na thamani kupindukia daraja ya sala, kupindukia daraja ya funga, kupindukia daraja ya kadha, sijui sadaka, linakuwa na thamani. Vuta picha ikiwa sasa hivi wasimama wewe kutafuta wale ambao tuligombana nao kwa sababu kadha wa kadha, hatukuwa tunaelewana hivi na hivi na hivi na hivi. Hebu tuelewe katika wakati huu ambao Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, amali njema inayofanywa katika muda huu inakuwa ni bora zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Vipi jambo kama hili ulifanye ndani ya masiku kama haya, ndugu yangu Muislamu? Hii ni adabu Allah anatufunza katika Suratul Hujurat. Akasema Allah tabaraka wa taala katika kutufundisha kujiweka mbali na kujiepusha na kila ambacho kitaharibu udugu wetu. Ndugu zangu, sababu ziko nyingi, mashetani wako wengi, wako mashetani wa kibinadamu na wako mashetani wa kijini. Shetani ni sifa mbaya anayeweza kupewa jini au anayeweza kupewa Ibn Adam. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni. Hakadha shayatin al-insi wal jinn. Sasa Allah tabaraka wa taala akasema, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini. Katika mambo yatakayo, tunafunga mazungumzo yetu sasa, katika mambo yatakayotusaidia kuweka ngao hata aje ibilisi gani, awe huyo ni shetani wa kibinadamu au ni shetani wa kijini, hawezi kufanikiwa ikiwa tutumia ngao hii. Hawezi kufanikiwa, hawezi kufanikiwa. Asema Allah tabaraka wa taala, la yaskhar qaumun min qaumin. La kwanza kabisa, wasidharau baadhi ya watu fulani kuwadharau watu wengine. Kabila letu hili lina pesa, hili kabila la watu hawa ni watu duni, usiwadharau.
Kabila letu sisi lina utamaduni wa wakulima, kwa hivyo sisi wakulima ni bora kuliko wafugaji. Usidharau. Au sisi wafugaji ni bora kuliko wakulima. Usidharau. La yaskhar qaumun min, ukiufungua mlango huo tayari kesho ndugu yako aweza kumuua bila wasiwasi wote. Ulimdharau ukamwona hana thamani, wewe ona wewe huyu hana thamani ya kuishi, mimi ndio thamani ya kuishi duniani, potelea mbali, nenda huko mwana kwenda amuua. Wanafanya baadhi ya watu hivyo, wanauana kabisa kabisa. La yaskhar qaumun min qaumin, wasidharau wakafanya kejeli baadhi ya watu kwa kejeli watu wengine. Kwa nini? Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale wanaodharauliwa, ya Rabbi, huenda wale wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wanaodharau. Si kabila letu sisi tunasifika wasomi, tuna hivi na hivi, huenda tunawadharau kwa ujinga wao wakawa wao ni bora mbele ya Allah kuliko sisi tunaoringa kwa usomi wetu. Kwa nini? Pengine sisi ni wasomi waliyadhu billah, lakini hatufanyii kazi elimu zetu. Wale ambao si wasomi huko wanaamka usiku wanakesha huko, qiyamul layli hatuwapiti. Wewe mdharau kwa sababu ya hali fulani alionayo, kabila lao si la Kiarabu, kabila la Kiswahili, adharaulika kwa hilo, rangi yake si nyeupe, rangi yake ni nyeusi, adharaulika kwa hilo. Lakini huko mbele ya Allah tabaraka wa taala usiku anajua namna ya kulia na Mola wake, anajua namna ya kumbembeleza Mola wake mpaka Allah tabaraka wa taala atabasam kwake, ampende, afurahi. Wewe huna hiyo, wewe ni msusuwavu wa moyo, wewe ni mgumu wa macho, macho yako hayamwagiki machozi kwa ajili ya Mola wako, wadharau mchana, kumbe usiku mwenzio kupiga bao. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa'in, hata wanawake vile vile hawatakiwi kuwadharau wanawake wengine. Kwa nini? Asa an yakunna khairan minhunna, huenda hawa wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko hawa. Wala talmizu anfusakum, musibezane nafsi zenu. Angalia Allah tabaraka wa taala lugha anatumia, wala talmizu anfusakum, musibezane nafsi zenu. Kubeza maana ni kutumia neno baya, kukubeza wewe, yani kutumia neno la kuonyesha kwamba wewe mtu duni. Hebu unaongea nini wewe? Kisha waweza kumtajia kabila lake. Ongea nini wewe Mdengereko? Ongea nini wewe Masai? Kama hivyo mfano tutatoa, sio? Yani kutaka kumbeza, yani ile lugha yake. Ongea nini wewe mbele za watu? Huna pesa, huna, sio? Basi wala talmizu anfusakum. Sasa sema lugha aliyotumia Allah. Allah sema la talmizu anfusakum. Nauliza swali, je, kuna mtu katika sisi aweza kusimama mbele za watu kama hapa kisha akajibeza yeye mwenyewe akajitusi ili adhalilike mbele za watu? Mwenyewe tu kasimama hivi, jamani mimi ni, akaanza kujipa masifa mabaya. Kuna mtu anaweza kufanya hivyo? Hakuna, sio? Sasa kwa nini Allah sema wala talmizu anfusakum, msibezane nafsi zenu? Nini maana yake? Nafsi ya mu'min na nafsi ya mu'min mwenziwe ni kama kitu, si mnaelewa vizuri? Angalia, ukinibeza mimi wewe umeibeza nafsi yako, nami nikikubeza wewe nimeibeza nafsi yangu. Naelewa hiyo lugha ya Qur'an? Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala msipeane malaqabu mabaya. Huyu akamwita mwenzake mathalan ana kichwa kikubwa kikubwa kidogo, bichwa. Huyu anambeza mwenzake labda ana vishikio vidogo, sio kitu kishikio, sijui kuna lugha kama hizo tunaitana sisi, tumbo, mguu, sijui nani. Hizo ni za kawaida, na nyingine tuzijua kwa mitaani, tuzisikia lugha ya kumbeza fulani. Hizi lugha laqab za kubezana, Allah anataja milango, funga milango hii. Ukifungua milango hii umefungua mlango wa mimi wewe na ndugu yako kugombana. Lakini ukifunga mlango huu, hata aje nani, unaheshimu heshima ndugu yako Muislamu. Muislamu haambiwi hivi. Wala tanabazu bil alqab. Bi'sa lismu alfusuq ba'da aliman, ni jina baya mno mtu kuitwa wewe ni fasik baada ya kuwa tayari kashaamini. Yani mtu akiyafanya haya tutamwambia wewe ni fasik, wewe upo katika imani, ndugu yako yupo katika imani na wewe, kisha unamfanyia matendo haya. Allah anasema bi'sa lismu alfusuq ba'da aliman, ni jina baya hilo kufanya hivyo. Waman lam yatub fa ulaika humu dhalimun, na wale ambao washayafanya hayo na wanayafanya hayo kisha hawatubii, hao watakuwa ni katika madhalim waliodhulumu nafsi zao na kuwadhulumu ndugu zao wa Kiislamu. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Hizi zote ni adab ambazo Allah tabaraka wa taala anazitaja kuonyesha ule udugu wa Kiislamu. Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Mwisho yote katika aya hizi Allah tabaraka wa taala akasema, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann. Huu ni mlango mwingine huu. Enyi mlioamini, jiepusheni na wingi wa kudhania dhania. Mbona ndugu yako Muislamu sasa yule ananichunguza mimi nini yule? Da, yule kabila fulani yule, mbona kaingia hapo mdau?
Yule katumwa kuja kutupeleleza yule, kuna habari gani? Una uhakika? Tumeelewana vizuri eh? Ndio, kwa sababu hapa tunakaa sisi tu watu wa kabila fulani na mambo yetu fulani. Sasa mbona kaingia hapa tena? Unaona kaja kati ya udhu kaswali viraka vyake viwili pale, kumbe maskini Allah hana habari naye. Anasema kaja kaswali viraka vyake viwili kisha katoka haraka haraka. Basi wale watu wa kabila fulani wale waanza kutupangia njama wale. Wewe wadhania, angalia dhana inavyofikia mbali, na nyie mwenda kuweka huko bana, tayari ikatumwa mtu nyinyi mnalikuza jambo, kumbe watu hawana habari na nyinyi. Ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm, hakika baadhi ya dhana mnazodhania zinakupelekeni katika madhambi. Wala tajassasu, wala msichunguzane mkafuatiliana mkapekuana Waislamu kwa Waislamu. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala wasisengenye baadhi yenu kwa wasengenye wengine. Msikae vikao Waislamu mnawasengenya Waislamu wengine. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake mfu? Ndugu yako ashakufa, kisha wakata nyama yake mguu unaitafuna, wafurahia hilo? Kama hufurahii hilo, basi jua kukaa kumsema ndugu yako Muislamu ni sawa kula nyama ya mfu. Nyama ya mfu unakata, unakula, unaitafuna tafuna. Allah anauliza ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu, basi kama hamlipendi chukieni hilo. Kama unavyochukia kula nyama ya mfu, chukia kumzungumza ndugu yako Muislamu fi ghaibatihi, pahala ambapo yeye mwenyewe hayupo. Fi ghaibatihi, hayupo, wamsema, wampangia mipango hivi na vile. Haya yote ndugu zangu ni milango Allah anaifunga. Tukiifungua udugu wa Kiislamu umesambaratika. Tukiifunga milango hii ya kudhaniana, kupekuana, kuchukiliana, basi Muislamu akimwona Muislamu mwenzake, muona ndugu yangu kaja kabashasha, wallahi tabassumuka ala wajhi au fi wajhi akhika, wallahi sadaqa. Kutabasam katika uso wa ndugu yako kukutana naye ni sadaka. Ndugu yako Muislamu ukikutana naye ukimsalimia, Mtume asema handshake ile musafaha, wampa mkono ndugu yako Muislamu, yapukutisha madhambi ambayo wewe pengine ulikuwa huyajui kama ushafanya madhambi, yapukutisha. Hii ni fadhila ya ndugu yako Muislamu. Wangelikuwa hawako hawa ndugu zako Waislamu, ungepukutisha wapi wewe pengine dhambi kama hizo? Usingekuwa na sababu ya kupukutisha dhambi, lakini ndugu zako wakutana nao kwa bashasha, kwa hivi na vile, ndio imekuwa Allah tabaraka wa taala amekupa kheri kama hiyo. Mwisho wa aya zote hizi za adabu, Allah akasema ya ayuhan nas, enyi watu nyote. Hizo zote huko nyuma kataja adabu, eh? Waumini msifanye hivi, msifanye hivi, udugu wenu utengenezeni, kadha kadha kadha. Mwisho anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Unzur huna, subhanallah, subhanallah, tabarakallah. Ni mauidha ya hali ya juu ambayo Allah tabaraka wa taala anatupa. Tusipowaidhika kwa haya, sijui nini chengine kitatukumbusha sisi kuwaidhika. Ya ayuha nnas, enyi watu nyote, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, Adam na Hawa. Nyote nyinyi mnajiona hapa, Wasomali, Waarabu, Wazungu, Wafaransa, Waswahili na nyote nyinyi baba mmoja mama mmoja. Lakini waja'alnakum shu'uban wa qabail, tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mpate kujuana. Ndiyo ndio kwa hivi, huyu kabila hili ni wafugaji wazuri sana. Kwa hivyo kama mimi nataka kuingia katika biashara ya ufugaji, niende kwa watu wa sampuli fulani nikachukue maujuzi kwao. Allah kaeka ni hivyo tu. Kabila hili hawa ni watu wazuri, ukienda ukioa kwao, kwa sababu wana miamala mzuri na nini na nini. Kwa hivyo tukitaka kuoa, tukitaka kwenda kuvamia kabila hili, tumeoa pahala pazuri. Ni hivyo tu, litaarafu, mpate kujuana tu. Na Allah ameweka hivi kuwa ni alama ya ukubwa wake. Wewe kuzungumza lugha nyingine na mimi kuzungumza lugha nyingine, si kwa sababu wewe ni bora wazungumza Kiarabu, mimi ni duni nazungumza Kiswahili. Wallahi Allah yuko huko. Allah yuko wapi? Wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu. Ndio hiyo aya iko hivyo, sio? Okay. Khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, sio? Katika alama za Allah kuonyesha ukubwa wake na hikma zake ni khalqu samawati wal ard, kuumba mbingu na ardhi, kisha wa ikhtilafu alsinatikum Wa alwanikum, kutofautiana lugha zenu. Hii Allah kaeka tu kuonyesha kwamba Allah mkubwa. Tumekutana hapa, huyu azungumza huyu na huyu azungumza, mimi sielewi chochote, na nikizungumza mimi na huyu, huyu naye haelewi vile vile. Huu ni ukubwa wa Allah. Wakati sote tumezaliwa hatujui kitu, lakini tunakuwa kila mmoja anajua lugha yake. Vipi mtu anaweza kuzungumza lugha ayo mwachie Allah mwenyewe, mpaka anakuwa lugha anaijua, kisha baada ya hapo aweza kaa huyu na huyu wamsema huyu, huyu hata hajui pengine. Aona watu wacheka na ajichekesha, kumbe asema yeye hapo. Na huyu na hivi. Allah ameweka hii, ndugu zangu, ile ni kuona tu ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika alwanikum, kutofautiana hizi rangi. Angalia ni material gani, udongo gani umetumika kuumbiwa rangi kama hii hivi, umeona hivi ilivyo hivi. Na mwingine imetumika udongo gani wenye material gani, rangi yake ikawa nyeusi kidogo, mwingine ikawa nyeupe sana. Udongo upi huo? Manii, kwani manii yale kuna rangi nyingine ya manii? Si ni rangi moja tu? Harufu ndo hiyo hiyo ya manii yote, totofautiana labda ujazo tu. Mwingine akitoa anajaza hichi kifuniko hichi, na mwingine farasi ajaza chupa lote. Maana tena hiyo si binadamu, ni farasi tena, lakini ajaza ndio uzima, afya sio wakati mwingine. Mwingine lakini manii ni yale yale yenye kuzalisha kiumbe kile kile, lakini kwa kupitia manii yale anatoka mtu mweusi utablo. Hii ndio manii yale yale atoka mtu albino utablo. Ndio hivyo, huu ni ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Lakini yote tisa, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule mcha Mungu zaidi kuliko nyote, ndugu zangu wa Kiislamu. Sasa wewe waweza kumuona wambeza ndugu yako, wamkandamiza hivi na hivi, wagombana, kumbe ni mbora kuliko wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa nimalize na hadithi moja Mtume SAW sallam yenye kuonyesha vipi Muislamu anaamiliana matendo ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Ni hadithi ya Mtume SAW sallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu yake Muislamu mwenziwe. Vipi sasa unaamiliana na Muislamu mwenzako? Shika haya ndio tumalizia. Asemaje? La yadhlimuhu, Muislamu hamdhulumu ndugu yake Muislamu. Usimdhulumu kwenye mali wala usimdhulumu kwenye afya. Muislamu hamdhulumu ndugu yake Muislamu, wala yuslimhu, wala hamsalimishi kwa adui. Yani kashashikwa na maadui huko, asema malizana nayo. Muislamu mwenzio huyu, nenda kamtetee. Katika riwaya ametumia neno wala yakhdhulhu wala hafanyi nini, wala hamtelekezi. Tatumia lugha hiyo, hamdhulumu wala hamtelekezi, wala yakdhibuhu, wala hamsemei uongo, wala yahqiruhu, wala hamdhalilishi, hamdogoshi, hamdharau. Haya ni maamiliano wewe na Muislamu mwenzio, ndugu yako Muislamu huyu. Usimdhulumu, usimtelekeze, ukawaacha maadui wanammaliza ndugu yako Muislamu hali ya kuwa wewe upo una uwezo wa kumtetea ndugu yako Muislamu. Amiliana Muislamu mwenzio. Sasa tena itashangaza ikiwa wewe ndio mwenye kummaliza ndugu yako Muislamu. Hapo ndio itashangaza zaidi. Wakati Mtume anasema usimwache adui akammaliza, wewe ingia kati mtetee. Ndile wa in taifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Gali aya hizi. Tukiona makundi mawili ya Waislamu wagombana wapigana, tuingia kati kupatanisha. Katika makundi haya mawili, kundi moja likijifanya lina jeuri, sisi hatukubali hapa mpaka kieleweke. Nini? Ng'ombe wao kaja kunywa kwenye maji yetu. Ehe, ndio hivyo, ng'ombe wao kaja kaingia kwenye kilimo chetu, kala hapa. Ndugu yako Muislamu, huyu ng'ombe hana akili huyu ng'ombe alokula huyu hana akili, yeye kaona majani kaingia kala. Hebu sasa linda ile heshima ya Muislamu mwenzio, elewaneni, mmalizane. Tuelewana vizuri? Sasa tunapatanisha. Kundi moja likaja juu likasema sisi hapa kieleweki kitu hapa mpaka damu zimwagike. Allah anasema tunaungana sisi makundi Waislamu wote kulipiga vita ili kundi ambalo linataka kujifanya jeuri, halitaki kuelewa mpaka lirudi katika amri ya Allah tabaraka wa taala. Muislamu mwenzio usimdhulumu wala usimtelekeze wala usimsemee uongo ili afungwe, ili auawe, ili mali yake iteketee, wala usimdhalilishe. Attaqwa hahuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema attaqwa hahuna, ucha Cha Mungu uko hapa. Bihasabi mri'in min ash-sharri an yahqir akhahu almuslim, yamtosha mtu kuwa ni mtu mbaya katika jamii kwa kitendo cha kumdharau tu ndugu yake Muislamu. Yatosha kwamba huyu mtu ni mbaya, hata akija kuposa huyu asiozeshwe. Mtume katuambia tuangalie tabia vile vile, huyu tabia za dharau huyu, basi huyu yatosha kuwa ni muovu kwa kumdharau ndugu yake Muislamu. Kullu almuslimi ala almuslimi haram, Muislamu kwa Muislamu mwenziwe ni haram. Damuhu, damu yake, wa maluhu, na mali yake, wa irdhuhu, na hishma yake. Dhibiti ya mambo yote ni haram kwako wewe kuyavuruga kwa Muislamu mwenzio, damu yake, mali yake na nini, na heshima ya ndugu yako Muislamu. Sasa ndugu zangu, haya yote tumekwenda kuzunguka na mifano na ayat na nini, lakini makusudio ni jambo moja tu tunalolilenga, ni wewe na mimi, kila mmoja kuchukua jukumu la kuangalia wapi pameharibika baina ya Waislamu wawili au jamii ya Kiislamu na jamii ya Kiislamu, ukasimama wewe kutengeneza pale. Wallahi umefanya jambo mbele ya Allah tabaraka wa taala halina mfano. Jambo moja kubwa sana, umezuia damu zisimwagike, watu wanaelewana, wanaishi vizuri, wanazikana. Tumombe Allah tabaraka wa taala atengeneze kila palipoharibika katika jamii za Kiislamu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum.